Hivi anavuta na vitu gani? Kwa nini unaweka katuni anaondoka kwenye katuni? Usilazimishe. Sasa kuna wazazi wanasema usitoke nje, katuni hizi hapa. Wale wako waache. Sasa huwezi jua, umeshamwekea mtoto mazingira nyumbani, mwache. Afu muangalie anapenda kufanya kitu gani. Unaona, mara anaandika, anachora, mara kaenda hapa, mama angalia nimeandika. Mtoka huko. Umeandika nini huko? Sogea huko. Sasa mtoto huyu unakuja kuona mazingira yake ya nyumbani ni magumu. Akirudi shuleni anakutana na mazingira sahihi, akirudi nyumbani ni shida. Lakini pia saizi wazazi wengi wako busy kutafuta fedha. Anakwambia namwandalia mwanangu kesho nzuri, awe tajiri, awe na kwenye akaunti zijae hela. Sasa hizi hela unazoziandaa, huyu naye muandalia anajua hela zinazopatikana, anajua unawekeza nini, kwa sababu namna pekee ya kumsaidia mtoto ni kumfundisha wewe umekuwaje hivyo. Kwa hiyo mali hizo mpataje? Hatumfundishi. Ndio maana huwa sishauri mtoto ukimwambia nimekuwekea milioni 5 ataacha kusoma.
Okay.
Mwanangu, hii gari yako umemvuruga, asomi huyo shule. Kwa sababu anajua nina gari, nina kitu fulani, hata sio vya kumwambia. Unajua nimemwekea ndio, lakini sio vitu vya kumwambia. Unaviandaa tu, lakini wewe unachokifanya unampeleka kazini, anaona, okay, kazi iko ofisini iko hivi. Okay. Wow, anaongeje na watu, anaongeje. Unafanya vile, unamsaidia huyo mtoto. Hata kama mzazi asipokuwepo duniani, mtoto atafanya vile aliyofanya mzazi wake.